Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na mwanadada Mange Kimambi, ameweza bwana kumtumia mzee Mkapa, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyepita, ambaye kwa sasa ni ameshatangulia mbele za haki. Mange Kimambi bwana ameweza kumtumia kwenye mapambano ya kudai reform. Sasa kuna hii video ambayo mzee Mkapa alikuwa akizungumza na wananchi na akawa anazungumza kuhusiana na mambo ya kupata haki, mambo ya reforms na vitu kama hivyo. Na Mange Kimambi bwana ameiposti hii video, anakuja na kuandika kwamba Watanzania angalieni hii clip, ni lazima nchi irudi kwenye mikono ya Watanzania. Ni lazima Watanzania muweze kuchagua viongozi wenu kuanzia chini mpaka juu. Alafu sijui why hawa waliopita hawakutupatia hizi reforms. Leo hii tuna suffer. So nadhani tuangalie jamani hiyo video ambayo Mange Kimambi bwana akaweza kuiposti ili watu wake waweze kuiangalia.
Kunahitaji twende mbele zaidi. Lazima sasa tuelekeze nguvu zetu kwenye mambo mengine yatakayorutubisha demokrasia yetu na kuikita kweli kweli katika jamii. Niliweka mkazo kwenye mambo sita yafuatayo. Kwanza, kwamba lengo hasa la demokrasia ni kurejesha nguvu na madaraka kwa wananchi kutoka kwa watawala. Pili, kwamba demokrasia ya uwakilishi inatakiwa kutupatia viongozi wanaoamua kwa niaba yetu, si badala yetu. Tatu, kwamba tunaowachagua ni watumishi wetu na wawezeshaji wetu, si mabwana zetu. Nne, kwamba upo umuhimu wa wananchi kujiamini na kukubali kuwa hatima ya kaya zetu, jamii zetu na nchi yetu imo mikononi mwetu wenyewe. Tano, kwamba serikali inapopeleka madaraka karibu zaidi na wananchi, inayo haki kudai wajibu kutoka kwa wananchi. Maana madaraka na wajibu vinapaswa kupewa umuhimu sawa katika demokrasia ya kweli. Na sita, kwamba demokrasia yetu lazima ijihusishe na vita dhidi ya umaskini. Maana penye umaskini demokrasia haiwezi kustawi vizuri. Ndugu wananchi, leo napenda nizungumzie kiashiria kimojawapo cha aina ya demokrasia inayosaidia vita dhidi ya umaskini. Nacho ni kile cha mipango.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema huyu baba ilikuwa kila mwisho wa mwezi anahutubia taifa. Gen Z hapa hamuelewi ilikuwaje. Watu walikuwa wanakusanyana kwenye TV kusikiliza hotuba ya rais. Huyu akaja akasema sasa hivi ukimkuta kwamba yani imenikumbusha mbali sana. Yani uko updated na rais. Yakaja kwamba remember alikuwa ana sauti ya mamlaka ise. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwanza ukisikia tu ile sauti sehemu yoyote ile, hata kwenye daladala unatamani usishuke kwenye hiyo daladala. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, huyu mzee alikuwa anazungumza vizuri. Huyu akaja akasema kwamba huyu ndo aliyekuwa rais wa Tanzania pekee aliyekuwa na speech tamu kweli kweli na laini. Mimi naona nilikuwa namuelewa sana ise, iwe kwa Kiingereza iwe kwa Kiswahili alikuwa ananibamba sana. Huyu akaja akasema kwamba haki itachelewa lakini itapatikana tu. Jamani, nimekumbuka mbali sana hotuba za Mkapa za kila mwezi. Anasema he was not perfect, he was so kwamba he was so unique, so different. Huyu mzee Mungu amlaze mahali pema peponi huko alipo. Au akaja akasema kwamba Pep anasema kwamba kumbe kafariki, akaweka emoji ya kulia. Huyu alikuwa wapi huyu?
Huyu akasema pia kwamba kusini siku zote wanatokaga wanaojielewa tu. Huyu akaja akasema kwamba nguvu ya mamlaka imezidi nguvu ya wananchi. Huyu akaja akasema familia no reform no election, tujuane hapa. Huyu akasema pia kwamba rest in peace mzee Mkapa, pumzika kwa amani baba. No reform no election, no reform no election. Mimi niko tayari mpaka kieleweke, lazima mambo yawe shwari. Huyu akasema pia kwamba shift ya usiku jamani, tujuane, kwa sababu kwamba we want changes. No reform no election, no reform no election, no reform no election. Rest in peace daddy. Mkapa alikuwa kichwa sana ise, na ndio maana alimtetea sana JPM. Pumzika, pumzikeni viongozi, watumishi wa Tanzania. Hawa hawakuwa wanasiasa. Akasema kwamba no reform no election, no reform no election, kwa sababu kwamba huyu alikuwa rais aise. Nilikuwa napenda sana kusikiliza hotuba zake. Akasema kwamba nimekumbuka spichi zake za kila mwezi, alitujengea tabia ya kumsubiria ITV na TV, na TVT. Akaja akasema kwamba nasemaje? Nasema no reform no election. Huyu akaja akasema mzee Mkapa aliacha nchi sukari ilikuwa kilo 600. Huyu akaja akasema kwamba kuna shuti Mpina amelipiga huko, litakuwa limeingia au limegonga chuma wa jameni. Kwa sababu kwamba mzee anaongea kama yupo leo. Anaona kinachoendelea. Huyu akasema pia kwamba sijui kwa nini kila kitu cha zamani waga ni dhahabu. Yaani sipati picha hotuba za Nyerere, Mkapa, Mwinyi, anasema ise ilikuwaga ni poa sana. Ndio maana hata wasanii wa zamani pia ngoma zao zilikuwa ni za hatari, mpaka leo bado zinadumu. Watu bwana, sijui ilikuwaje.
Kunahitaji twende mbele zaidi. Lazima sasa tuelekeze nguvu zetu kwenye mambo mengine yatakayorutubisha demokrasia yetu na kuikita kweli kweli katika jamii. Niliweka mkazo kwenye mambo sita yafuatayo. Kwanza, kwamba lengo hasa la demokrasia ni kurejesha nguvu na madaraka kwa wananchi kutoka kwa watawala. Pili, kwamba demokrasia ya uwakilishi inatakiwa kutupatia viongozi wanaoamua kwa niaba yetu, si badala yetu. Tatu, kwamba tunaowachagua ni watumishi wetu na wawezeshaji wetu, si mabwana zetu. Nne, kwamba upo umuhimu wa wananchi kujiamini na kukubali kuwa hatima ya kaya zetu, jamii zetu na nchi yetu imo mikononi mwetu wenyewe. Tano, kwamba serikali inapopeleka madaraka karibu zaidi na wananchi, inayo haki kudai wajibu kutoka kwa wananchi. Maana madaraka na wajibu vinapaswa kupewa umuhimu sawa katika demokrasia ya kweli. Na sita, kwamba demokrasia yetu lazima ijihusishe na vita dhidi ya umaskini. Maana penye umaskini demokrasia haiwezi kustawi vizuri. Ndugu wananchi, leo napenda nizungumzie kiashiria kimojawapo cha aina ya demokrasia inayosaidia vita dhidi ya umaskini. Nacho ni kile cha mipango.